Mutalaa wala sio darasa ya kwenda mbele. Tunakuja hapa tunatalii pamoja, tunaangalia aya zinazohusu. Kwa hiyo nikasema ingependeza basi leo ikawa nyinyi ndio wasomeshaji na mimi nikawa ni mwenye kusikiliza. Ala, Mwarabu upo? Habari ya Songea bwana, karibu sana. Tumeelewana vizuri? Kwa sababu nimesema kuanzia mwezi mosi mpaka jana mwezi 24, na nikija hapa nasema mimi tu. Sasa raha ya maneno ni kusemezana na kusikilizana. Tumswalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kwa hiyo na namna ya kuongea nyinyi na kunisomesha ni nyingi tu, sawa? Kwa mfano sama aya fulani ilisomwa, mimi nilipitiwa na usingizi, sikuelewa pale, au pahala fulani hivi mimi nimeelewa hivi. Je, uelewa wangu ni sawasawa na unachokikusudia? Tumeelewana? Lakini pia kuuliza uliza katika yale tuliyoyasoma, sawa. Sasa katika kufungua darasa hilo, kuna mtu ameuliza swali liko ndani ya maudhui kidogo. Kuna aya fulani katika sura tulizosoma tulizungumza mambo ya riziki, lakini yeye akaunganisha na darasa za nyuma, akasema mimi kuna aya kama mbili kwenye Qur'ani na hapa ndio nikiziandika andika, kwa sababu aliniuliza asubuhi, nikajaribu kutafuta majawabu yake hapa kuhusiana na riziki. Yeye alikuwa anauliza kuhusiana na riziki. Nasikika huko? Nasikika eh? Maana sauti yenyewe ni ya swaumu za mwisho mwisho, sauti ishalika. Anasema aliona katika Qur'ani suratu Dhariyati, lakini katika kutalii kwake nyuma aliona katika suratu Al-Mulk. Nimeandika hapa, katika suratu Dhariyat aliona Mungu anasema wa fis samai rizqukum wama tuaduna, lakini katika suratul Mulk aya ya 15 alikutana na wa huwa alladhi ja'ala lakumul arda dhalula famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi. Aya moja inaeleza riziki iko mbinguni, lakini na aya nyingine inaonyesha riziki iko ardhini. Hasa hii riziki iko wapi? Umeona swali lake hilo, wa fi samai rizqukum wama tuaduna. Mungu anasema katika suratu Dhariyat, tushaisoma huko nyuma, na mbinguni ndio kuna riziki yenu na yale yote mnayoahidiwa. Lakini katika suratul Mulku, famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi, yeye Mungu ndo aloitandika na kuifanya ardhi kwenu iwe dhalili, basi ifuateni ardhi mpate riziki yenu. Kwa hiyo riziki iko mbinguni, iko ardhini. Ndo swali lake. Tumswalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Vipi na nyinyi mkiona kuna haja ya kuyasema hayo au tupite? Wa fi samai rizqukum wa huwa alladhi ja'ala lakumul arda dhalula famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Sasa riziki iko wapi? Iko mbinguni, iko ardhini? Swali la kwanza hilo tutalijibu, alafu sasa tutawasikilizana nyie katika maswali yenu. Sawa sawa, tutafanya hivyo leo, kesho na kesho kutwa inshallah. Na wewe unaweza kuwa unasikiliza huko unakumbuka nyuma huko. Sasa majawabu yako mengi, lakini kwa ufupi jawabu riziki iko wapi? Kwanza kabla ya kujua riziki iko wapi, tuna swali, riziki ni nini? Ushawahi kujiuliza riziki ni kitu gani? Kwanza huko Au mnaonaje? Ukisoma fani kama ya mantiki, unatakiwa kabla ya kwenda katika tasdiki uende katika tasawur kwanza. Mungu akubariki Sheikh Hamza. Kuna kitu kinaitwa tasawur, alafu ndo unakwenda kwenye tasdiki. Tasawur kwa mfano, kabla ya kuuliza binadamu analala au halali, binadamu anakula au hali, binadamu anaoa au haoi, kwanza mjue nani binadamu, alafu ndo unakwenda katika tasdiki. Yule binadamu ile inaitwa nini? Tasawur. Kuzaa kwake na kutozaa kwake, kusema na kutosema kwake, hayo ndio yanaitwa nini? Tasdiki. Na hapa nitoe kidogo angalizo. Tunayo matatizo mengi sana, tunayo matatizo mengi katika uelewa. Utamkuta mtu kwanza anakuuliza, unakuuliza wewe nini zina? Nini zina? Mtu anajibu haramu. Huyu kakosea. Huyu alojibu huyu kafanyaje? Kakosea. Nini riba? Riba haramu bwana. Huyu kakosea alojibu. Tumswalie Mtume Muhammad.
اللهم صل وسلم عليه.
Kwa hiyo yale yanakwenda mpaka katika mambo yetu mengine. Kwa mfano, nini hitima? Hitima haramu. Tuambie kwanza hitima nini, alafu tuione hiyo nini kwamba ni haramu au. Tumeelewana vizuri? Kwa sababu uharamu au uhalali hizi zinaitwa hukumu, sio taarifi au definition ya hicho kilichoulizwa. Sasa watu wanakwenda katika hukumu kabla ya kutujibu hicho kitu ni nini. Msalimu Mtume Muhammad.
اللهم صل وسلم عليه.
Sawa? Haya, huo ni mfano tu. Kwa hiyo ndugu yangu kaniuliza riziki iko mbinguni au iko ardhini? Kwa sababu kuna aya. Mimi namuuliza riziki nini? Riziki ni kitu gani? Tujue kwanza riziki kwa mujibu wa dini. Kwa mujibu wa dini, maelezo ya kidini. Tukisema riziki ni nini? Vipi hapo Bakhresa, riziki ni nini bwana? Hela. Kila mmoja atakuwa na jawabu lake. Abu, riziki ni nini? Mpaka leo hujui riziki ni riziki ni nini? Chakula. Bah, nishapata riziki yangu mwenyewe. Umeona kwamba ipo haja ya kuyafuatilia mambo kwa kina. Riziki ni nini jamani? Tumekaa hapa. Riziki imekusanya mambo mengi sana, viatu. Haya, mimi najibu, nitakuonyesha tu kwamba Sheikh Suleiman pale tunaye, anaweza kusaidia Sheikh Suleiman Hamud. Riziki kisheria au kimaelezo ya kidini ni mengi sana, lakini kiufupi anasema riziki ni kile kitu kilichomnufaisha mtu. Basi ndio riziki. Nini riziki? Ni kile kilichokupa manufaa, ndio cha riziki. Riziki yako. Ndio maana sasa Sheikh anasema riziki inakusanya mambo mengi sana, lakini kiufupi, ili tuone huo mkusanyiko wa mambo mengi, kile kinachokunufaisha, hata hii miwani, kwa sababu shakuwa macho yangu yamefanyaje, yamepungua nguvu, kwa hiyo nikivaa nanufaika kwa kuongeza nguvu, basi miwani ni riziki yangu. Sawa. Koti ni riziki yangu, chochote yani, ili mradi kinakunufaisha, kinachokunufaisha ndio riziki yako. Sawa. Wengine wakasema Sio lazima kikunufaishe, sio lazima itakuwa wewe umefika mbali sana, vingine vitatoka. Akasema ni nini basi? Kile ulichokimiliki. Ulicho? Mfano, nimeenda dukani nikanunua miwani ili ije kunufaisha, kuniongezea nguvu ya macho yangu, kisha baadaye kabla sijafika nyumbani na kuivaa ikavunjika. Kwa hiyo kipindi kile nimeimiliki, hata kama sijafanyaje, sijaivaa, kitambo kile cha kumiliki ikawa miwani ni yangu, riziki tayari ishakuwa riziki. Umeenda kazini, umefanya kazi, ukapewa mshahara, ukautia mfukoni, ukapanda mwendo kasi, kabla hujatumia ukaibiwa. Kwa hiyo ni riziki yako, kwa sababu kuna kitambo cha umiliki wa ile pesa kabla hajaje haijaibiwa. Tumswalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Wengine akasema huko pia mbali, huko pia mbali. Sawa Sheikh Umar, ni kile ulichokitafuta tu, hata kama hujakipata pia ni riziki. Umetoka nyumbani ukaenda dukani unauza mwenyewe dagaa wako, umekaa kutwa hakuna alionunua, kisha ukafunga duka, ndio riziki yako hiyo. Maadamu ulienda kutafuta, hata kama hujapata, ndio riziki yako leo, kwamba leo huna. Kwa hiyo umeteremka, umekwenda mbali zaidi bwana. Lakini hayo masehemu matatu ni muhimu zaidi. Tushaelewa riziki ni nini sasa? Ima riziki ni kile ambacho kimetunufaisha, ndio riziki yetu hicho. Ndio maana kuna baadhi ya sehemu kuna hadithi Hadithul Qudsi inasema riziki yako ni kile ulichokula, kile ambacho kwamba umekiweka akiba, bado haijakuwa ni riziki yako. Lakini hao wengine sasa, hata kama sijakila lakini nimekimiliki, nimekiweka akiba, ni changu. Umeona eh? Mtume anasema maluka ma akaltahu wa afnaita, mali yako ni ile ulioila alafu kaimaliza, kilichobaki ni cha warithi wako. Sawa sawa eh? Nini huko? Jazakumullah khair. Maana siku hizi bwana naweza kupigwa kabali. Tumeelewana ili tupate kumjibu ndugu yetu. Sasa kuna kitu muhimu hapa tuongezee, ndio hicho cha nini sasa? Cha tasdiki, cha tasdiki. Wanakwambia kwa mtindo huo riziki, kuna riziki ya halali, kuna riziki ya haramu, kuna riziki makuruhu, kuna riziki mubaha. Ili mradi imepita katika mitindo hiyo, kwa sababu kilichokunufaisha ikiwa umekipata kwa uhalali, hiyo ni riziki halali, ni halali kabisa. Lakini kimekunufaisha ila umekipata kwa mitindo ya haramu, ni riziki haramu. Lakini zote ni nini? Anaouza mchele ni riziki yake, na anayeuza gongo ni riziki yake. Sawa? Ndio katika Jauharatu Tauhidi wanasema arrizqu inda alqaumi ma bihi ntufi wa qila la bal ma mulik wa mattubi fayarzuqu Allahu alhalala fa'lama wa yarzuqu almakruha wal muharrama. Msalim Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Tumefundishwa na wazee wetu zamani humu kwenye miembe, arrizqu inda alqaumi ma bihi ntufi, riziki kwa watu wenye kujua wanasema ma bihi ntufi, ni kile ambacho kimepatwa manufaa kwacho. Waqila la, wengine akasema hapana, sio lazima upate manufaa. Matubi ni kile ulichokilungalunga na kukifuata na kukitafuta hata kama hujakimiliki, maadamu ulitoka nyumbani kwenda kutafuta, na ukarudi mikono mitupu, ndio riziki yako. Ongeza, lazima ukimiliki. Imeeleweka vizuri? Tumswalie Mtume Muhammad. Kwa mtindo huo basi, fayarzuqullahu alhalala, Mungu huwa anatoa riziki halali, wa yarzuqul makruha, na Mungu anatoa riziki ya karaha. Makuruhu, makuruhu ni ile riziki ambayo kwamba wewe unapata mushkeli nayo, hii ni halali au ni haramu? Hiyo riziki makuruhu. Wal muharrama, na Mungu pia anatoa riziki haramu. Sawa? Wewe tu sasa ukatizame unataka riziki gani? Wama tashauna ila an yasha Allah. Manake babangu anasema Mwenyezi Mungu vile unavyomzoesha naye ndo anazoea. Mungu unavyo na yeye ndio anavyozoea. Mzee Alhadi Omar Kawambwa, Mungu amrahamu na mbele. Ukimzoesha Mungu kula halali atakulisha halali kila siku. Ukimzoesha wewe kupenda kula haramu atakuacha huko kwenye haramu haramu, unakwenda huko kwenye haramu. Waman yushaqiqi rasul min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi ghaira sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Umeona hiyo? Waman yushaqiqi rasul, na yule ambaye anaona uzito kufuata halali na maelekezo aliyokuja nayo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, baada ya kuwa kishapata miongozo ya wazi wazi kama hivi, watu wanamueleza hiki halali, hiki haramu, hiki makuruhu, hiki sunna, hiki kadha, lakini yeye wayattabi ghaira sabili almu'minin, anabaki kufuata njia isiyokuwa ya Waislamu. Mungu anasema huyo ndo katuzoesha hivyo, nuwallihi ma tawalla, tunamuelekeza huko huko alipopataka, wanuslihi jahannama, lakini akija huku tunamkanga, wasaat masira. Mungu unavyomzoesha na yeye ndio sasa. Kaangalie huko, iache tu shekhe, iye kitu hapo, wala isikutie tabu, ishazoea hii, tumeizoesha. Tumeelewana vizuri? Nenda kaangalie unapenda kitu gani. Ukikaa kwenye halali unapata, ukikaa kwenye haramu pia unapata. Kuna mtu yeye siku zote yeye anatosheka na halali yake tu, akipata 10 maadamu ni halali anatosheka. Kuna mwingine anataka iongezee na haramu kidogo. Huyu tunamwambia siku ya Kiyama hakuna kinachofanyika hapa isipokuwa kuna kuulizwa. Tizama, ma tazalu qadama abdin yawma alqiyama, au ma tazulu qadama abdin yawma ma tazulu, hauondoki, haiondoki miguu ya mja yoyote siku ya Kiyama, ima kwenda peponi, Mungu atujalie katika watu wa pepo, au kwenda motoni, Mwenyezi Mungu atukinge na adhabu ya hazianzi safari hizi kwa mtu yoyote, hata yusala an arba khisali, ila kwanza aulizwe maswali manne. La kwanza, an umrihi fima afna, umri wake kaumaliza wapi? Nenda kaangalie unapomaliza umri wako, kwa sababu Mungu atakwenda kukuuliza hivyo. La pili, wa an shababihi fima abla, na ujana wake mtu kaumaliza wapi? Ataulizwa. Cha tatu, wa an ilmihi madha amila bi, elimu yake kaifanyia nini? Na watu wengi wakishafika hapa kwenye elimu wanadhani swali hili wataulizwa wenye maprofesa, wenye mashehe tu. Wewe pia utaulizwa, sababu hapa huko sasa hivi hichi unachokipata ni elimu. Ukitoka hapa unaenda kuulizwa umekifanyia nini. Sawa. Wa an ilmihi madha amila. Elimu ni maarifatul maalumi, Intabaqat liwasfihi almakhtum wa ilmuna ma'rifatul ma'lumi intabaqat liwasfihi almakhtumi, ni kujua tu chenye kujulikana. Tangu mmekaa hapa tarehe 1 Ramadhani mpaka leo tumesoma elimu nyingi sana, ndivyo sivyo? Mungu ataenda kukuuliza hiyo. Sio lazima uwe shehe, hicho hicho ulichokipata. Na swali la mwisho, wa amalihi, mtu ataulizwa mali yake. Ile swali la mwisho lina A na B. Min aina iktasabahu wa fima anfaqahu. A, ameipata wapi? Na B, ameitumiaje? Tupo katika riziki bado. Mali hapa haina maana ya mali, ndio ile riziki, kile ulichokimiliki ni mali yako. Miwani hii utaenda kuulizwa umeipata wapi, umeitumiaje? Simu ni mali yako, utaenda kuulizwa umeipata wapi, umeitumia vipi? Mungu atuhifadhi. Kila ulichokimiliki kinachoitwa riziki utaenda kuulizwa. Na hapo kuna makundi kama ya watu watatu au wanne. Kuna baadhi ya watu wao hawajali kutafuta, wanatafuta vyovyote tu, na wakipata wanatumia vyovyote tu. Huyu Mungu hamtaki. Lakini kuna mwingine anatafuta vibaya, lakini akipata anatumia vizuri. Huyu pia Mungu hamtaki. Mmenielewa vizuri? Fungu la mwanzo, kuna mtu anatafuta vibaya kwelikweli, anaua watu, anaroga, anadhulumu, anauza vilivyoharamishwa, lakini akivipata basi anakuja msikitini sasa. Vipi imamu, hizi taa ziwaki hizi? Ananua taa za misikiti, anachimba visima, anasaidia wajane, mayatima na wasiojiweza. Akitukuta anasema shehe shehe, tena anatupa hela, lakini ametafuta vibaya. Huyu pia Mungu hamtaki. Kweli lengo lake la kutafuta ni zuri, lakini njia mbaya. Sheria inasemaje? Wanasema alghayatu la tubarriru alwasila, mwisho mbaya hautakatishi mwanzo na njia. Yani mwisho mzuri, mwisho mwenyewe anasema mimi nataka kwenda hija, nataka kwenda, lakini anadhulumu, anafanya kazi katika duka, anaiba, akipata baada ya kudunduliza anakwenda hija. Lengo lake zuri, lengo lake, lakini katafuta alghaya, mwisho la tubariru wasila, hausafishi njia na mwanzo. Mswalie Mtume Muhammad. Usende kuiba huko kwa lengo la kujenga msikiti, usende kuiba huko na kula rushwa kwa lengo la kwenda hija. Mungu hataki. Kwa hiyo yule wa mwanzo anatafuta vibaya, anatumia, Mungu hamtaki. Na huyu wa pili anatafuta vibaya, anatumia vizuri, Mungu hamtaki. Sawa. Na kuna mwingine anatafuta vizuri kabisa, haibi, hali rushwa, hadanganyi, hali sijui nini, anatafuta vizuri, halalan tayyiban mubaraka, lakini ehe, ngoja apate. Akishapata anatumia vibaya baya, lakini katafuta vizuri sana, ana mshahara wake, lakini akishaupata ule mshahara analewea, anavunja majumba ya watu, ana hela, anajua mtu mwenye hela anafanya. Huyu pia Mungu hamtaki. Wangapi hapa? Watatu. Wanne ndo Mungu anayemtaka. Ni yupi? Ni yule tu mwenye kutafuta vizuri kwa halali na anatumia vizuri kwa halali, min ghairi israf. Mwenyezi Mungu atujalie katika huyu. Na wewe ukitoka hapa, hiyo ni elimu ushapewa. Nenda kajitizame, ni katika wale wanaotafuta vibaya na kutumia vibaya, au ni katika wale wanaotafuta vibaya na kutumia vizuri, au ni katika yule anatumia, unatafuta vizuri unatumia vibaya, au ni yule unaotafuta na kutumia vizuri. Nenda kakae kundi la mwisho. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Hayo yote ni maelezo ya kuonyesha nini? Riziki.
Sasa tunakuja katika kujibu swali, riziki hii iko wapi? Mbinguni, ardhini? Kwanza unatakiwa ujue kitu kimoja, nani mtoa riziki? Kingine hicho, nani mtoa riziki? Kisha ndio uangalie anaitolea wapi. Jawabu linakuwa zuri. Mungu mwenyewe anasema inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin. Inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati, Mungu yeye ndio mwenye kunasibishiwa riziki, faal, yeye ndio mwenye kutoa riziki. Sawa, Mwenyezi Mungu ndio mwenye kutoa riziki, dhul quwwa, mwenye nguvu, almatini, madhubuti. Riziki hatoi mtu yoyote, haitoi mbingu wala haitoi ardhi. Mungu ndo anatoa riziki. Sasa pale wafi samai rizqukum ni sababu tu. Ni nini sababu? Akimaanisha vile sio kwamba iko mbinguni. Hapa anazungumza masala ya mvua, huteremka mvua kutoka wapi? Mbinguni ikaja ardhini, ndo famshu fi manakibiha wa kulu. Kwa hiyo mbingu na ardhi ni sababu tu, na kataja hizo mbili, lakini ziko nyingi. Bahari ni sababu, hiyo ni sababu, hata mtu mwenzio pia ni sababu. Pale unapokwenda kumpiga mzinga akatia mkono mfukoni akakupa, yeye pia ndio sababu, sio yeye ndio razak. Naeleweka vizuri eh? Bwana, unaoniuliza na kuona Sheikh Majidi, sasa sijui maelezo mengi haya, lakini nimeamua kuja kama niko chuo kikuu hivi, ili ukiondoka hapa tena usipate tabu kwenda kuuliza uliza huko. Bado kipengele cha mwisho, baada ya kuona kwamba huko mbinguni hakuna riziki isipokuwa kuna sababu na ardhini hakuna riziki isipokuwa kuna nini? Arrazzaqu man huwa? Allah. Tumeelewana? Razaki ni nani? Allah. Mungu ndo anatoa riziki, kama anavyosoma katika aya nyingine, wa rabbuka yabsutu rizqa, anasemaje? Allahu yabsutu rizqa liman yashau wa yaqdir. Hapa sasa kipengele muhimu hicho nacho. Hii riziki Mungu kuna mwingine humpa vingi, yabsutu, anaikunjua kweli kweli. Mwingine wa yaqdir, anamfinyia. Huyo huyo Mungu. Usimtafute mtu sababu. Mungu akitaka anakufanyaje? Anakumwagia. Akipenda anakubania. Huko tumeelewana vizuri eh? Ndio wanachuoni wa tauhidi wakaigawa riziki mafungu manne. Mafungu sio mafungu saba kama watu wa taarabu. Watu wa taarabu wanasema mafungu saba. Mimi nayatafuta yale matatu. Kama mpo hapa, mimi napenda kusoma, lakini nimeona kule kwa wanachuoni riziki ni mafungu, unajua? Tuko chuoni leo kidogo eh? Fungu la kwanza la riziki ndio Allahu yabsutu rizqa eh? Kuna mtu ana pesa nyingi sana, yani ana riziki pana ndefu chungu mzima ambayo anaipata pasi na mashaka. Hapo hapo alipokaa mwa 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 mwa. Tumeelewana eh? Pande zote nne au 4 kwa 8 za ardhi zinamwagia riziki yeye. Mashariki inamwagia riziki, magharibi inamwagia, kaskazini kunamwagia, huku kusini kunamwagia, na hizo nne zingine, mashariki ya kusini na mashariki ya kaskazini, sawa sawa, na magharibi ya kusini na magharibi ya, ili mradi ile dauranu dunia kurawia ardhi yote kakaa yeye. Tabu yake kubwa ni simu tu. Oya vipi? Mshapakia huko jamani, mnanisikia mnisikie?
Eh? Mshapakia? Anaulizia malori hapo ya Kongo. Vipi? Akikata simu anapokea nyingine. Vipi huko? Mshavuna? Sawa. Akikata anapokea nyingine. Mmepata tola ngapi za almasi? Ana migodi manake. Sawa. Akikata nyingine, hao ng'ombe washafika huko Arusha. Ana viwanda, ana mashamba, ana magari, ana maboti, ana nyavu, ana migodi. Hamjamuona mtu hivyo? Sasa kwambia kama anauzauza, utaona anauza vitu vyote. Anauza askrimu yeye, maji anauza yeye, unga anauza yeye. Umeelewa vizuri? Meli, juisi, msigombane naye. Rabbuka yabsutu rizqa liman yashau wa yaqdir. Ni mipango ya Allah ndiyo anayepanga. Usilete ngwanda. Mtu anapata riziki zake kwa njia nyepesi kabisa, anatingisha miguu kama mimi nilivyokaa hapa. Sawa? Hamjamuona huyo? Wapo. Lakini kuna mwingine anapata riziki kubwa kama hii, fungu la pili, riziki kubwa kama hii, lakini kwa tabu bwana. Kakonda, halali kula, lakini bwana ana ng'ombe huyo, ana meli, ana maboti, ana mashamba, ana kila kitu. Kutwa yeye kakunja uso tu. Wewe usinianisi mie. Riziki yako mwenyewe unatutukana sisi. Hamjawao nao. Mkali huyo. Wakati mwingine anapigiwa simu hata na babake. Baba niacha kidogo. Mimi magari yamepinduka huko bwana, unanipigia pigia. Ngoja kidogo mzee wangu. Tutaongea baadaye. Riziki kubwa lakini anaipata bishiqil anfus. Wakati mwingine halali anatoka anaambiwa limepinduka huko Chalinze. Akienda kumaliza na bala Chalinze yuko njiani anaambiwa meli imezama. Au sio imezama, TRA wamekamata huko. Anakwenda Ununio. Amalizane na kule, yani tabu. Hajulikani anakaa China au Uturuki au Tanzania wala Dubai, yeye nchi yote anahangaika yeye tu. Yaani ukimpata niko Kongo. Hiyo riziki fungu la ngapi? La pili. Sigombane na watu. Fungu la tatu, mtu ana riziki yake ndogo ndogo kabisa, lakini hana tabu wala hangaiki, kiduchu hiyo hiyo 1500 yake, lakini inamjia pale pale alipokuwa na hana wasiwasi. Wengine anashona kofia tu, na mara nyingi wanakuwa na maneno hao. Hey. Yaani ukienda kukaa naye wewe ufanyi kazi, anatia story kweli kweli na maisha tararara, jana bwana hey, Tundu Lissu. Wewe umekaa pale lakini umempelekea kiraka anashona. Umeelewa? Fungu dogo lisilokuwa na mashaka, katega mipango tu inakwenda mambo yake. La mwisho, riziki ndogo kama hii, lakini we lazima abebe zege. Nimeshawahi kuona katika pita pita zangu, kuna watu walikuwa wanajenga nyumba ya ghorofa, wale wabeba zege wale wakishapakia karai wanapanda kwa ngazi, kushuka wanashushwa na lifti. Nyie hamuelewi kweli kweli. Mmenielewa vizuri? Ili arudi haraka kuumia. Tumeelewana? Mmoja katika nchi, lakini anapanda akimwaga hapa lift ile pale, ili mradi apate tabu. Sawa sawa. Huyu wa tabu huyu yuko Kariakoo pale na mkokoteni, mzigo huo huo wanaopakia Kirukuu kwa 30,000, mzigo ule ule yeye anaupakia kwa 1500. Mtu anakuja na kirukuu anataka kuchukua mzigo ule aupeleke Kimara, ana bageni anaanzia huko 50,000 inashuka mpaka 30. Sawa? Yeye anaubeba kwa mgongo Ndo kaanza mbali, nipe 5,000 hapo. Ikishuka shuka buku anajitwisha, lakini uzito ndo ule ule uliotiwa katika kile kirukuu. Wapo watu wao, msigombane. Naomba wewe kajitizame, riziki yako iko mafungu magani katika haya manne? La mwisho, la nganganga, au la katikati, au la karibu ya mwanzo. Hiyo ni mipango, ukitizama utaiona huko, utaiona, hamna hata wasiwasi. Ni mipango ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa pointi ya mwisho kabisa ndio ile tuliosema mwanzo ya uhalali na uharamu. Twendeni tukale halali zetu, tuache haramu, bin ghairi ya kuangalia kingi na kichache, wingi na uchache usikughuri, kwa sababu juu ya wingi na uchache hiyo ni kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kazi yetu sisi ni kutafuta vya halali, hata kama ni vichache. Ukipata bakti umepata vya halali vingi, sema alhamdulillah. Ukiishi hivyo hutogombana na mtu, hutomlaumu mtu, hutomsikitikia. Wewe kuto utakuwa unaongea na nani? Na mwenyewe tu anaotoa riziki. Kwa sababu Mungu amesema katika Qurani vile vile, nimeiona hii aya, ahum yaksimuna rahmata rabbika, kwani hawa ndio wanaogawa riziki ya Mola wako. Hapa riziki imekuja kwa neno ya rahma, sawa? Akasema nahnu qasamna bainahum maishatahum fil hayati dunia. Sasa mimi ndiyo nilioweka mafungu ya maisha ya watu katika maisha yao ya ulimwengu. Mungu anasema mgawanyiko, yule tajiri sana, yule tajiri kiasi, huyu tajiri mtoto, umeelewa eh? Huyu hamna kitu kabisa, huyu kidogo ana afadhali, huyu anasema mambo hayo nimefanya mimi Mungu wenu. Nahnu qasamna bainahum maishatahum, tena anasema wazi fil hayati ad-dunya. Kisha akasema warafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin darajati, na nikanyanyua makundi ya watu wengine juu ya wengine. Hii kufanya huyu yuko juu kiriski, huyu yuko chini, anasema jambo hilo nimefanya mimi Mungu, sio nyie.
Saliwe Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Ngoja kwanza Sheikh. Hii utampa aliyeuliza swali kwa darasa zuri.
Kweli. Sasa na mie ni riziki yangu.
Naweza.
Aha. Umeona kirahisi kabisa, ndio tunavyochukua hivi sisi.
Hii hapa ya Musalini.
Jazakallahu khair.
Hii ya Omari.
Umeona mambo haya? Hapa hapa tumezungumza mambo ya riziki, imekuja nimetega hapa hapa. Kuna mwenzangu tangu asubuhi anafanyaje hii hajapata. Ndio mambo ya Mungu hayo. Alhamdulillah. Na hiyo embe lete mwenyewe. Nini rafiki yangu?
Embe zawadi yako.
Embe zawadi yangu. Asante. Mama mazuri lakini. Upo. Mwanangu sana huyo. Nishikie riziki yangu.
Sallu ala nabi.
Darasa imeeleka. Kuna mtu kauliza swali uje kuchukua 20 yako eh? Haya. Tumeelewana au kama unaniachia riziki yangu. Itakuwa riziki yangu mimi. Mmenielewa vizuri? Mambo mazuri sana. Sawa? Tulifikia? Mmenichanganya hii mambo.
Riziki ya mwisho ile.
Nirudi nyuma kidogo. Nahnu qasamna bainahum maishatahum. Naona Mungu ametaja sisi ndio tulioweka mafungu ya maisha yao. Sawa? Fil hayati dunia, hapa duniani katika maisha ya warafana ba'dahum fawqa ba'dhin dara, na tukawainua wengine juu ya, tulifikia hapa. Yani huyu yuko juu kiriziki, huyu yuko chini, ni mipango ya Mungu. Kisha akatoa sababu akasema liyattakhidhu ba'dahum ba'dhan sukhuriya. Nenda kasome sura tu nini sijui. Allahu akbar. Liyattakhidhu ba'dahum ba'dhan, ili wafanyane usaidizi. Yani watu wapate kufanya kusaidiana. Mungu hii kwamba huyu ni boss, huyu ni mwajiriwa, Huyu si HR, huyu si. Hii mipango ya Mungu. Kuna watu Mungu kashawaandika siku zote wao watakuwa ni mabosi. Kuna wengine siku zote watakuwa vibarua. Umeelewa? Alafu kuna wengine watabadilika. Ghafla alikuwa anaajiri, mara anaajiriwa yeye. Hivyo kapanga Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni mipango yake Allah. Mmenielewa vizuri? Liyattakhidhu ba'dhum ba'dhan sukhuriya. Mungu ndio alivyotupangia maisha yetu, tusende tukavutana huko. Sawa? Aha. Na ndio maana pointi ya mwisho sasa, katika masala ya kutoa, katika masala hakuna asiyestahiki kutoa. Katika kutoa alichokupa Mungu, wote Mungu anataka watoe. Sawa? Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudal lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqna, unaona riziki, wa mimma razaqnahum yunfiqun, na katika baadhi ya tulivyowaruzuku kwa ukubwa, kwa ukati na uchache, yunfiqun, watoe, kama alivyosema kule falyunfiq dhu sa'atin wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq dhu sa'atin, mwenye uwezo mkubwa atoe kiasi cha uwezo wake. Wa mimma wa yule ambaye amefanyiwa finyu riziki yake, hiyo hiyo Mungu anataka. Wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah.
Sallu ala nabi.
Mnanielewa sijui? Usikae wewe mwaka mzima hujatoa kwa kwamba mimi simo, anatakiwa kutoa yule. La, na wewe unatakiwa utoe kwa kiasi chako, yule atoe kwa kiasi chake. Watu wengi wanafananisha katika mambo ya zaka na sadaka. Zaka ndo ina watu maalumu waliofikisha kiwango cha kizakazaka, lakini kwenye kutoa sadaka kulluna tunawajibishwa na kutoa. Tumeelewana? Na ndio maana kila atakayekufa, kila ataomba arudishwe duniani ili afanyaje? Atoe. Kila anayekufa ataomba nirudishe ili nifanyaje? Nikatoe. Ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. Sawa? Wa anfiqu mimma razaqnakum, na toeni katika tulivyowaruzuku. Min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, kabla hajamfika mmoja wenu mauti. Kwa sababu gani? Yakimfika fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun. Mungu anakataa, anasema dua hii hata ukiwa nani sikubali. Sawa? Walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Yani kila anayetaka kufa atamwambia Mungu usiniue, usiniue, nipe muda kidogo. Anaulizwa muda kidogo wa nini? Fa asaddaqa, ili nitoe. Wa akum minas salihin, na niwe katika watu wema kwa kutoa. Mungu anaambia walan yuakhira Allahu nafsan, Mungu hatoichelewesha nafsi yake ya mtu yoyote. Idha jaa ajaluha, utakapofika wakati wake. Mungu hatokuchelewesha. Toa sasa hivi hicho kidogo alichokupa Mungu kigawanye, toa kidogo, chukua kama tulivyosema juzi, kingine mpe Mungu. Sawa? Na hakuna kitu kizuri cha kujizoesha mtu duniani kama kutoa chake. Ni kizuri sana, ni mazoea mema kabisa, mazoea ambayo yana faida nyingi sana.
Idfa'u balayakum bisadaqat.
Allahu akbar. Mwenyezi Mungu ana malaika hawa wawili ambao tangu wameumbwa malaika hao dua yao hawabadilishi, hawataki kuongeza wala kupunguza. Kuna mmoja anamuombea atoae, mursali natoa, lakini kuna mwingine anamuombea vibaya asiyotoa. Sawa? Mmoja anaambia Allahumma ati munfikan khalafa. Malaika tangu kaumbwa mpaka jua litatokea huku habadilishi dua. Allahumma ati munfikan talafa, Allahumma ati munfikan talafa, Allahumma ati munfikan khalafa.
Khalafa, sio talafa, khalafa. Allahumma a'ti mumfikan, yani ewe Mwenyezi Mungu mpe mwenye kutoa badali. Yoyote mwenye kutoa Mwenyezi Mungu mpe badali. Anaomba hivyo huyo malaika na Mungu anamsikiliza. Mwingine yuko huku, Allahumma a'ti mumsikan talafa, Mungu mpe yule asotoa maharibiko. Yule anaombewa kupata, huyu anaombewa kuharibikiwa. Kwa hiyo ukiona unauza, mimi nauza sipati, biashara zangu nilikuwa nina nyumba nne mie, sasa hivi nina chumba tu kimoja. Ulikuwa unatoa dua. Kuna dua ya malaika, Mungu anakubali dua zao. Ulikuwa unatoa, wanakwambia toa upate. Sawa sawa. Mimi katika maisha yangu niliwahi kushuhudia kuna mtu alijizoesha kutoa na hakuwa Muislamu. Baniani mmoja hivi Tanga, wakati naishi kule. So unajua baniani mwisho wanafanyaje? Wanachomana. Yule mama alichomwa mwili wote uliwaka, isipokuwa mkono uliokuwa unatoa ulikataa. Ulikwenda kuzikwa. Ulikwenda? Sio enzi za masahaba, juzi juzi tu. Maanake walikwenda auchomeki, tia samli, tia petroli, unatoka vile vile. Shehe wao akasema wapeni Waislamu wakauzike huo. Na waomba akajizoesheni kutoa. Hunacho toa kwa kiasi cha ulichokuwa nacho, huna toa kwa kiasi ambacho. Kwa darasa hii ya leo ambayo imemaliza swali moja tu, maskini ya Mungu, sidhani kama kuna mtu hana riziki hapa. Nani hana riziki? Kwa sababu shati lako, kofia yako, miwani yako, saa yako, pete yako, kila mmoja tu. Maadamu riziki ni kitu chenye kumnufaisha mtu, kula na mwenzio. Mwenyezi Mungu atakujalia kila la kheri. Maneno bado yapo, lakini tumalize pointi hizo na insha Allah. Na
Nataka utilie mudakhala katika hilo hilo swala la riziki. Katika hadithi ya Mtume SAW salam iliyoandikwa katika kitabu 40 Nawawi, hadithi ya 4 nadhani, inna ahadakum yukhlaqu fi batni ummihi 40 yawman nutfa, katikati thumma yati almalak fayanfukhu fihi.
Allahumma salli ala yauman Fayamuru bi arba'a kalimatin.
Mojawapo kwamba riziki inaandikwa pale ikiwa tumboni la mama. Sasa hapa duniani tushazaliwa, kuna matatizo mengine ambayo sisi wanadamu tukiyafanya inakuwa min asbabi inqita'i rizq. Naomba labda tufafanue katika hilo swala.
Shekhe hapa ananikumbusha tutie mudakhala kidogo, japokuwa muda umekwisha, lakini nitakugusa. Sema darasa hiyo nayo ndefu, lakini tutaigusa kidogo. Mala yudraku kullu la yutraku qallu. Ananikumbusha hadithi iliyokuwa katika 40 Nawawi. Ili tuisome vizuri hiyo, tuanze na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema hivi, arrizqu wal ajal maktubani ala lawhi law sabarna lakana arrizqu yatlubuna. Anasema vitu viwili, riziki ya mtu na muda wa maisha ya kuishi hapa ulimwenguni. Ataishi lini, kwa miaka mingapi, riziki yake na muda wa maisha hapa ulimwenguni, vitu vingapi hivyo? Hivyo maktubani ala lauhi, vishaandikwa katika lauhul mahfudh. Akafikia pahala kusema lau sabarna lakana rizqu yatlubuna, hata tungesubiri tungekaa tu riziki yetu ingetufuata. Lakini ni ibada kutafuta. Kutafuta ni nini? Ni ibada. Naongeza hadithi nyingine, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema inna minadh-dhunubi dhunuban, inna minadh-dhunubi, katika madhambi kuna madhambi hayo, la yukaffiruhu kathratu salati wala zakati wala saum wala alhaji illa sa'i fi talabi alhalali. Katika madhambi yanayoyachuma mtu kuna madhambi hayo hayafutwi na kuswali, hayafutiki kwa kufunga, si mmefunga eh? Hayafutiki kwa kuhiji, hayafutiki kwa kutoa zaka, bali madhambi hayo yanafutika kwa mtu kufanya kazi ya kutafuta halali yake. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Sawa sawa. Kwa hiyo hapa nimekutanisha hadithi ngapi?
Mbili. Hadithi ya kwanza, unaweza kupata riziki hata kama ufanye, lakini sharti ufanye kazi, kwa sababu kufanya kazi ni nini? Ni ibada. Muislamu kufanya kazi ni ibada. Kule kutoka nyumbani kwenda kazini ni nini? Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipeana mkono na mmoja katika sahaba zake, ukamparuza kidogo, ule mkono ulikuwa nganga nganga. Nini? Akasema, ya Rasulullah, alfas al shoka hilo, mimi nakata kuni kule, ndo mkono wangu umekuwa kama chuma, pole ya Rasulullah. Akaambia asante. Akamwambia inna Allah yuhibbu hadha, Mungu anaupenda mkono wako, mkono huu Mungu anafanyaje? Kisha akasema inna Allah yuhibbu abdahu ta'iban, anampenda mja wake anaolala hali ya kuwa amechoka, min talabil halal, kwa sababu ya kutafuta. Lakini pia kuna kheri. Mmoja katika wanachuoni Ibn Asakir anasema man lam yakul biquwwati fa'sihi la yantiqu biquwwati ra'sihi, asiyokula kwa nguvu ya shoka lake huyu hawezi akatamka kwa nguvu ya akili yake, atasemewa semewa na watu wengine. Lakini yule mtu mwenye kujipinda akala kwa jasho lake, kwa siku zote akizungumza anazungumza mambo makini, mwanamme anasema kwa sababu anajitafutia mwenyewe. Lakini wewe kutafutiwa tafutiwa siku zote watakusemea wanao kutafutia, mbona mmalizi? Ndio pale unakuwa chawa mtu, sawa eh? Unakuwa kwa sababu kuna mtu anakutafutia, unasema maneno yake, unakwenda pale. Ndio man lam yakul min quwwati fa'sihi la yantiqu min quwwati ra'sihi. Sawa. Sasa tumalizie hapo, muda umekwenda sana. Mwanadamu huwa anapitia taurani, yani daraja kwa daraja, wakati anakuja hapa ulimwenguni. Miongoni mwa vituo ni katika tumbo la mama yake, huwa anakaa siku 40 hali ya kuwa vile vile ni spams, nini, manii vile vile. Kisha baada ya siku 40 anakaa siku 40 tena pande la nyama, damu, anageuka damu. Kisha anakwenda kwenye nini? Nyama. Sawa. Kisha pale mifupa. Akishapata 43, 40, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo anaipuliza roho. Kwa hiyo mwanadamu akiwa na umri wa miezi 4 katika tumbo la mama yake ndiyo anapotiwa roho. Anapotiwa. Baada ya kupuliziwa roho tu, Mwenyezi Mungu anamwamrisha malaika maalumu anakuja kumsomea kitabu chake pale pale. Ndani yake kuna mambo mangapi? La kwanza nini? Riziki yake. Cha pili muda wake. Cha tatu wema wake. Cha nne ubaya. Kwa vitu hivi mtu anavipata akiwa na umri wa miezi 4 katika tumbo la mamake, havitofautiki tena, ila atakapokuwa mwingi wa dua. Msalim Mtume Muhammad, ila atakapokuwa mwingi. Ukitoka na maandiko hayo, jisaidie sasa kwa dua, kuwa mwingi wa dua. Mama Aisha amepokea kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema la yughni hadharun min qadar, la yughni hadharun min qadar, yani tahadhari haisaidii chochote kutokana na yale maandiko ya siku miezi 4 tumboni. Si tuna tahadhari za kujikinga na moto, wachawi, sijui nini, kupata riziki, zile juhudi zetu zile zote zile hazifui dafu mbele ya nini? Ya kadari. Waswahili wanasemaje kuhusiana na kadari? Kadari yashinda kadari, kadari haishindi kudura. Unajua kudura manake uwezo wa kibinadamu, ndio pale wanasema kudura ni uwezo wa kibinadamu haushindi kadari ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Mama Aisha anasema uwezo huu hauwezi kushinda ile kadari ya Mungu ila dua, ila isipokuwa dua, isipokuwa ndo anasema fa innal qadara yanzilu wad-du'a yas'adu.
Ukiwa mwingi wa dua, kadari inashuka ili itekeleze maandiko yale yaliyoandikwa katika miezi minne tumboni. Lakini wa dua yasadu, dua inapanda, wanakutana, sema fayataalajani ila yaumil qiyama. Dua zinaenda kupambana na kadari mpaka siku ya Kiyama. Umepona. Kama uliandikiwa kupigwa kabari, ukiwa unamwambia Mwenyezi Mungu nikinge mimi na watu wabaya, dua yako ikakubalika kwa kutekeleza vigezo, basi kadari inasimama. Mswalie Mtume Muhammad. Haya nilikuwa nasema siku nyingine tukipata nafasi tungeeleza, lakini mzee hapa ameyagusia. Kwa hiyo tusigombane. Inshallah tumekwenda sana swali moja, na mimi leo nataka nipate mengi kutoka kwenu, lakini ndo hayo. Nafikiri Sheikh Muhsin uliouliza umeelewa, lakini kwa faida ya watu wengi pia wameelewa. Inshallah kesho tutaendelea. Utakapokuwa una lolote basi wewe nitumie katika namba ya Tigo kule, mimi nitaona inshallah khair. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma alil qutri untha wa dhakar. Rabbi wafiqna wa wafikum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama, warzuqin kulla halalan daima wa akhilla atqiya ulama, nahdha bil khairi wa nufa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shun wa akirra min ridha minka al-uyun, waqdi anna rabbana kulla duyun qabla an tatiyana rusulul manun, waghfir sur anta akram man satar. Wa salatullahi taghshal mustafa man ila al-haqi da'ana wal wafa, bikitabi fihi linnasi shifa, wa ala al-ali al-kirami shurafa, wa ala sahbil masabih al-ghurar alima sirri wa akhfa mustajib fada'awat. Rabbi fahimna uluma bi rasulillah wa halul anna al-mushkilati. Inshallah kesho kabla ya maswali yenu mapya tutaeleza vitu vinavyozidisha riziki na vitu vinavyopunguza na kufuta riziki. Naona tuanzie hapo. Mzomeni inshallah. Waambieni ambao leo hawakuja. We anko vipi? Salama baba? La, umetoka Songea? Allahu akbar. Kesho tutazungumzia riziki yetu inazidika vipi, riziki yetu inapunguaje. Ngoja Mwarabu niinuke. Yasir.